Mtazamaji, ndiyo taswira ya moja kwa moja baada ya mahakama ya Milimani ambayo ilikuwa inaongozwa naye Jaji Ben Mark kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa ama ile oda ambayo serikali ilikuwa imeweka ya kuweza kufreeze ama kuweza kufunga akaunti zake Pastor Ezekiel Odero, akaunti 35, 28 za benki ambazo anamiliki za Cooperative Bank, KCB, alafu zingine ni za till number. Baada ya mahakama hiyo kuweza kusema kwamba sasa wameweza kupunguza zile siku ambazo serikali ilikuwa imeweza kufunga zile akaunti zake Pastor Ezekiel Odero kwa mwezi mmoja, na Jaji Ben Mark akaweza kusema kwamba ameweza kupunguza siku hizo mpaka hadi siku 14 kuanzia ile siku ambayo akaunti hizo ziliweza kufungwa, na kuweza kusema kwamba hatua hiyo ama oda hiyo ama maamuzi hayo kuniradhi, ama maamuzi hayo ya kuweza kufunga akaunti hizo yataweza kukamilika siku ya Jumapili tarehe 21. Na hivyo kutokana na kwamba siku ya Jumapili ni siku ya wikendi, hivyo basi akaweza kuomba majaji kuweza kuelekea mahakamani siku ya Jumatatu, kipindi ambapo atakuwa anawapea agizo la kuweza kuja kuzuia serikali endapo wataweza kuamua tena kuweza kufunga hizo akaunti upya. Ndio hiyo hiyo taswira, mpenzi mtazamaji, ambao umeweza kuona hapo jinsi ambavyo mambo yalikuwa baada ya mahakama kuweza kusema kwamba sasa pasta yupo na uhuru wa kuweza kuaccess akaunti zake kuanzia siku ya Jumatatu rasmi. Kumbuka kwamba akaunti hizo zilikuwa frozen baada ya serikali kusema kwamba wanataka kuchunguza kile ambacho kiko ndani, kima cha shilingi ngapi anamiliki, waweze kuchunguza source ya pesa hizo huwa zinatoka wapi. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, serikali iliweza kusema kwamba huwa wanamshuku Pastor Ezekiel kwamba huenda anashirikiana naye Pastor Paul Mackenzie, pastor ambaye kuna utata kabisa wa kuweza kuwaua watu zaidi ya 200 ambao miili yao tayari ishafukuliwa kutoka msitu wa Shakahola. Pastor Ezekiel kipindi ambapo aliweza kuzungumza baada ya mahakama hiyo kuweza kutoa uamuzi wake ambao ni mzuri, aliweza kusema kwamba hakika anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpigania vita ambavyo hangeweza yeye pekee, jinsi ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa huo wimbo. Mawakili wake Pastor Ezekiel ambao ni Danstan Omari pamoja naye Cliff Ombeta pia waliweza kushukuru mahakama hiyo ya Milimani kwa uamuzi mzuri wa kuweza kwenda kinyume na agizo la serikali kuweza kuzuia akaunti hizo kwamba ziweze kuzuiliwa kwa zaidi ya siku 30 hapa nchini, huku wakiendelea kufanya uchunguzi zaidi wa kuweza kubaini ni wapi ambapo anatoa mali yake. Mahakama hiyo iliweza kupiga oda ambayo ilikuwa imetolewa na utawala wa Ruto marufuku kwamba akaunti hizo zinafaa kufunguliwa ili zile biashara ambazo Pastor Ezekiel alisema kama vile kuweza kulipwa kwa wafanyakazi ambao wanaendeleza ujenzi wa kanisa angalau uweze kusonga mbele, pamoja na wale wanafunzi ambao wanapea sponsorship. Mtazamaji, baada yake Pastor Ezekiel kuweza kuvunja ukimya huku akiwa anaimba na mshukuru Mwenyezi Mungu, Wakenya mbalimbali nao wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii haswa baada ya utawala ama baada ya mahakama kuweza kuamuru sasa kwamba akaunti hizo ziweze kufunguliwa rasmi kuanzia siku ya Jumatatu. Maoni ya kwanza ni kutoka kwake Nixon Aumo, aliweza kusema kwamba even the judges bow under heavy weight of money. Congratulations Pastor Ezekiel Odero, victory is coming home. Yani anampa kongole na kuweza kusema kwamba majaji wengine wa sometimes wanaamua kutoa hukumu ambao unafurahisha na kuweza kuleta haki kwa wale ambao maybe huenda wameanza kunyanyaswa. JM Mwisho aliweza kusema kwamba just open them if he is genuinely supporting 2000 students, it's a big positive to the country. Yani anasema kwamba mfungulie akaunti hizo. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Pastor Ezekiel aliweza kuwasilisha kesi mahakamani, aliweza kusema kwamba anaomba serikali iweze kufungulia akaunti zake kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao wanaathirika nyumbani ambao wanapea sponsor zaidi ya wanafunzi yani 2000. Hivyo basi huyu Mwishi anasema kwamba mfungulie akaunti hizo, Iwapo ana support wale wanafunzi 2000 jinsi ambavyo aliweza kudai. Mwaniki Peter Mwangi aliweza kusema kwamba we know they wanted to know how much yeah, so waweze kumpiga fine. Yaani Mwaniki anataka kusema kwamba walikuwa wanataka kujumulisha ile sabati ama kuweza kujua ile takwimu ya hela ambazo pasta anazo kwa benki zake ndiposa waweze kumpiga fine vizuri. Hayo ni maoni yake Mwaniki. Rose Lydia aliweza kusema, Rose Lydia yao aliweza kusema kwamba huyu ni kama alikataa kupea huyo president wenyu pesa, zo ni hasira kila mahali. 21 days of Holy Communion Mombasa twaja. Nadhani kwamba huyu Rose Lydia anasema kwamba inaonekana kwamba pastor alikataa kumpa Ruto hongo, na ndio maana akaweza kusema kwamba inaonekana kwamba utawala wake uko na hasira kuelekea kwake mtumishi wa Mungu, na kuweza kusema kwamba 21 days of Holy Communion. Kumbuka kwamba kuna ile meza ya Bwana ambayo inaendelea katika kanisa la New Life hapa nchini. Baada ya pasta kuweza kuachiliwa kutoka korokoroni, aliweza kutangaza kwamba meza ya Bwana itakuwa inachukua siku 21. Ndizo hizi hapa hivi ameweza kusema. Alafu kuna kitu hapa aliweza kumalizia kusema kwamba Mombasa twaja, sijaelewa iwapo kuna rali kubwa yake Pastor Ezekiel upande wa Mombasa ama vipi. Ikiwa kuna wale washirika ambao wanatoka, najua tuko na wafuasi wengi hapa wa Pastor Ezekiel Odero. Ingekuwa ni vizuri muweze kunifafanulia nami niweze kujua, naweza nikatoka mahali ambapo nipo hata mimi nije kupata nyota jamani. Kwa sababu ameweza kusema kwamba Mombasa twaja. Je, kunayo rali kubwa jijini Mombasa? Ndio maana akaweza kusema kwamba Mombasa twaja. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunijuza nami kupitia kwa kitengo cha commenting section hapo chini, ili nami niweze kupata ufahamu. Narejea na mingi zaidi, tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media.